Tafuta mbuzi wa kafara, waanze kwenye bodi ya wakurugenzi kwa mwenyekiti, rais wa heshima Mo Dewji, kina Try Again, ndo wanafuata kina Mangungu, kina sijui nani hawa, kina Shangazi, kina nani na wengine na wengine. Lakini kukaa serious kuanza kumnyoshia kidole Mangungu ni uongo. Wakati timu yao inafanikiwa, tulikuwa tunaona wanapongezwa watu wengine. Simba ameenda kucheza finali hapa, tulikuwa tunaona pongezi zinaenda kwa Salim Try Again. Mo Dewji alikuwa anapongezwa kila kukicha, ukiangalia kwenye mechi za Simba za away na za nyumbani, unaona mabango makubwa ya picha ya Mo Dewji. Kwa nini Simba inapofanikiwa tuone hizi picha za Mangungu jukwaani akipongezwa? Kuna nyakati ilifika naona mabango ya Azim Dewji. Azim Dewji ifika sehemu anapongezwa kuliko Murtaza Mangungu wakati Simba inafanya vizuri. This time Simba imeanguka, hawajapata kikombe chochote, kelele zinaenda kwa Mangungu. Ni mtu wa mwisho na nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Simba wanaweza wakaanza kujua kwamba Mangungu ndio amewaangusha wao kukosa mataji. Kwanza Simba wana timu nzuri. Ukiitoa tu Yanga, Simba amefanya vizuri Tanzania kwa sababu Simba amemaliza nafasi ya pili, robo finali amefika kombe la CRDB Federation Cup, amefika finali CAF Confederation. Sasa unasema vipi Simba ni mbaya? Labda ubora wa Yanga ndio unafanya watu wengi waone Simba ni mbovu, lakini kwangu mimi kuanza kumshtumu Mangungu direct ni kumkosea heshima Murtaza. Na uzuri Murtaza amechaguliwa na wanachama wa klabu ya Simba. Hajawekwa pale kama sijui rais wa heshima, sijui hajawekwa kama nani, amechaguliwa.
Lakini wanao mkatano wanachama hao hao.
Yuko kikatiba. Wasubiri mkutano mwingine waje wamkatae, lakini kwa sasa hizi mpaka amalize muda wake mzee Murtaza ndo maisha mengine yaende. Yaani hauwezi ukakaa ati serious unakuja unaanza kumshutumu Mangungu wakati unajua kabisa hii timu iko chini ya nani na nani anaipeleka. Mangungu yeye yupogo tu kama msindikizaji, lakini inapotokea Simba imeanguka ndio unaona wanaanza kumnyoshea kidole. Lakini kwangu mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuona kama Mangungu ndo amewafilisha Simba.
Tumeshuhudia jana bodi ya wakurugenzi pamoja na bodi ya ushauri ya Simba Sports Club wamekutana na kudiskasi, kutoa tathmini ya walichokivuna kwenye msimu ambao umekwisha malizika, ambapo hawajaambulia taji hata moja. Unadhani ya kwamba inaweza ikawa sababu ya mnyama kurejea sawa sawa katika msimu unaokuja?
Vikao Simba vipogo tu she. Hata hiyo yenyewe waliosema hawatacheza sijui hawataleta timu uwanjani, waishakaa vikao vingi sana Bunju. Kwa hiyo Simba wao kukaa, kwanza picha tu za kwenye kikao hazina equality. Waona uhakika kinachodiskasiwa mule ndani kitakuwa kina mantiki. Wao washazoea kukaa. Msimu juzi wamekaa, msimu jana wamekaa, msimu huu ambao umeisha hivi karibuni wamekaa. Kwa hiyo wao kukaa bodi ya wakurugenzi isikutishe. Kuna nyakati mpaka nilikuwa naona kuna picha Mo Dewji ameenda kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi, amevaa kipensi na kiatu. Sasa walio discuss kwa nini hajakuwa injected. Kwa hiyo hata hichi kikao cha sasa hizi kisikushtue chochote. Yaani wewe hauwezi ukaenda kukaa nyie hata hamchezi mpira. Kaa na kina Mavambo, kaa na kina nani sijui Kagoma, waambieni hapa kuna 1 2 3. Sasa unakaa Mo Dewji, unakaa Mangungu, unakaa sijui Shangazi, unakaa sijui nani yule, mnakaa mnaanza kudiscuss Simba itatoka wapi itaenda wapi. Wao kukaa ni haki yao kwa sababu ni bodi ya wakurugenzi na ndio wenye Simba, lakini turning point siioni kwenye vikao vya namna ile.
Simba huwa wanafeli wapi kila inapofikia kipindi cha usajili? Kwa sababu ndani ya misimu mitatu minne wameachana na wachezaji wengi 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 wengi, na msimu huu inaelezwa kwamba baadhi ya wachezaji wengi watakwenda kuondolewa ndani ya timu hiyo kwa sababu ya mwenendo mbovu wa klabu ambao hivi sasa wao wanatazama ni mwenendo mbovu kwa kutokutoa taji lolote. Wewe unadhani labda Simba kila ifikapo kipindi cha usajili wao wanafeli wapi?
Simba wana mchecheto. Yaani Simba ni kama Chelsea pale England. Wao kila usajili utaona wanasajili vyuma vya kutosha. Sasa timu ya mpira wa miguu inahitaji kukaa angalau muda mrefu, season moja, season ya pili kutengeneza. Wao walituaminisha wanatengeneza kikosi. Inakuwaje tena leo wanaanza kuwapa wachezaji thank you wa kutosha? Ngoma niliona amejipa thank you, wachezaji wengine wanatajwa kujipa thank you na wengine wanatajwa kuondolewa na klabu ya Simba. Sasa kama unataka kwenda kushindana na Yanga dume kweli kweli, Young Africans bora kweli kweli, hauwezi kila siku kwa unavunja kikosi ili uende uanze upya.
Wanaanza upya.
Kwa hiyo hivyo vikao visikushtue ndugu yangu mwandishi wa habari. Umeniuliza nini kifanyike ili Simba arudi kwenye ubora. Sasa Simba anaporudi kwenye ubora, sisi hatutakunywa supu ya ngamia. Sisi hatutakunywa supu ya ng'ombe. Kwa hiyo mimi sina cha kuwashauri. Simba waendelee kufungwa, sisi tuendelee kunywa supu.
Unataka wabaki hivyo hivyo.
Yaani ule ubaya ubwela tunataka uendelee kuwa mix by us, kwa sababu ulitoka kuwa ubaya ubwela, sasa hizi ni mix by us. Watu wamepigwa mara 5 mfululizo, wananchi tumechukua kombe mara 4 mfululizo la ligi kuu ya NBC, mara 4 mfululizo la CRDB Federation. Unajua bwana, watu wanachoshindwa kukielewa ni kitu kimoja. Wakati Simba inabeba mataji mara 4 mfululizo ya ligi kuu, wakati ule Yanga ilikuwa dhaifu, Azam dhaifu, Singida walikuwa ndo hawapo kabisa kwenye ramani ya mpira wa Tanzania. Lakini ogopa shehe, hii Yanga ambayo inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Azam yuko moto, Simba yuko moto, Singida Black Stars yuko hapo nyuma moto kweli kweli. Kwa hiyo nadhani hii Yanga ya miaka 4 ina heshima kubwa kuliko hata ile Simba ya miaka 4.
Trace back ile Simba miaka 4 kama iliweza kuchukua vikombe vya FA mara 4 mfululizo. Trace back ile Simba miaka 4 kama hata iliweza angalau kushinda ngao ya jamii makombe ngao 4 zile. Hii ni Yanga dume kweli kweli. Ni Yanga ambayo imekuja kushinda mataji wakati kuna upinzani kweli kweli kwenye ligi kuu ya NBC. Na ni Simba ambayo ilikuwa inachukua mataji wakati timu ziko karibu 20 kwenye ligi. Hii ni Yanga ambayo inachukua ubingwa timu zimebaki sijui 16 kwenye ligi. Kwa hiyo huo unanielewa ninavyokuambia, hii Yanga ni dume kweli kweli. Pengine mataji yetu 4 kama tungekuwa zile era za Simba anachukua mataji 4, sisi tungechukua back to back hata mara 10 mfululizo.
Kevo, tumalize na ila hapa. Mwalimu Miloud Hamdi ameondoka ndani ya klabu ya Young Africans na kwenda kujiunga na ametambulishwa kwenye kikosi cha Ismailia nchini Misri. Hivyo sasa hatutakuwa naye tena katika ligi yetu, kwa maana ya kwamba kwenye viunga vya Jangwani. Pia taarifa iliyopo ya kwamba wachezaji wengi ndani ya kikosi cha Young Africans mikataba yao imefikia hatima. Ili unalizungumziaje wewe kwa wale ambao wana pressure, baadhi ya wachezaji tegemezi muhimu pia wamemaliza mikataba ndani ya kikosi cha Young Africans?
Kocha Miloud, one of the best coach ambaye kwangu mimi katika hawa makocha ambao watatu wameondoka katika msimu huu, aliyeniuma kweli kweli ni Miloud Hamdi. Gamondi alikuwa na mazuri yake, amewapiga Simba 5, ameshinda ubingwa, ametufikisha robo finali, lakini kwangu mimi kocha ambaye nilikuwa na muhusudu kweli kweli nadhani ni Miloud Hamdi. Ogopa kocha ambaye hana maneno mengi, very humble guy. Ukimsikiliza kwenye press anavyoongea, anavyotoa shukrani kwa mashabiki, ukimsikiliza anavyoheshimu umuhimu wa mashabiki, unaona kabisa ni kocha ambaye anatujali sisi mashabiki kama sehemu ya timu ya Young Africans. Leo hii unapoona tena ametambulishwa sehemu nyingine ni kitu kidogo ambacho kinashtua, lakini ndio maisha ya football. Leo kocha yuko timu A, kesho yuko timu B.
Utarajia hili?
Of course mimi kwangu mimi sikutarajia, na ndio maana nimekuwa frustrated kuona tena bora hata angeanza kuagwa ndani ya club. Nimeona ametambulishwa sehemu, haina budi wenye hela wamekuja wamemchukua, na ndio maana kila siku tunahimizana watu waendelee kutoa zile ada zao 24,000 za mwaka.
Lakini alikuwa
Sisi tungekuwa na hela ya kutosha tusingeshindwa kumzuia Miloud Hamdi. Tungekuwa na hela za kutosha, Sead Ramovic angekuwa mpaka saizi kwenye kikosi cha Yanga.
Kwa hiyo umewekwa mzigo wa kweli kweli.
Watu wa Arabu wameweka. Sasa wewe Mwarabu unashindana naye vipi? Walikuja wakamchukua Fiston, kuna nyakati walikuja wakamchukua Simba Luis Jose Miquissone, kuna nyakati walikuja kumchukua Triple C Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo huwezi ukashindana nao Waarabu in terms of money, kwenye misuli ya fedha wako mbali. Tumeumizwa kweli kweli na kocha wetu Miloud Hamdi kuondoka, lakini ndio maisha ya football na imani. Kama aliondoka Nabi, akaja Gamondi, watu mkakiri Gamondi ni bora kuliko Nabi. Akaondoka Gamondi, mkasema sasa Yanga anaenda kukosa mataji. Akaja kocha anaitwa Sead Ramovic, gusa achia twende kwao. Akaondoka, maneno yakaenda mbele kwamba Yanga hizo akachukua ubingwa ndani ya msimu mmoja, amebadilisha makocha watatu. Akaja Miloud Hamdi, maneno alikuwa ongei sana, lakini mwisho wa siku ulikuwa unaona vitendo uwanjani. Na katika makocha wenye roho mbaya kweli kweli, Miloud Hamdi lazima umweke kwenye list. Ameondoka, lakini kwa sababu kuna Engineer Hersi kwenye timu, kwa sababu kuna Ghalib Said Mohamed kwenye timu, kwa sababu kuna kamati tendaji ya kina Alex Ngai, ya kina Muniri, ya kina Gulamali, kitakuja chuma hata kuliko Miloud Hamdi.
Kwa kumalizia engo ya wachezaji, pia nadhani swali hili lilitangulia, liliambatana pamoja na la kocha. Wachezaji wengi wanamaliza mikataba ndani ya kikosi cha Young Africans, na miongoni mwa wachezaji hao kuna wachezaji tegemezi ama muhimu kwenye kikosi cha Young Africans kwa maana ya Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Triple C, Clatous Chota Chama pamoja na Jonas Gerald Mkude na wengineo. Nyie kama Young Africans mmejizatiti vipi kuhakikisha kuwa mnabakisha wachezaji waliokuwa bora kabla ya kutafuta wengine waliokuwa bora?
Na ukirejea wachezaji ambao ulikuwa ukiwataja hapa ni wachezaji dume kweli kweli. Hakuna mchezaji ambao hapo ni wandondokela. Kwa hiyo nadhani uongozi wetu una changamoto kubwa kweli kweli sasa hizi nao wakabili kuwabakiza, lakini Yanga ni timu kubwa, tunahitaji kufanya makubwa zaidi kimataifa. Ilitokea frustration msimu huu, tumeishia hatua ya makundi katika mazingira ambayo hatukuyategemea. Sasa sidhani kama Engineer Hersi na jopo lake wanaweza kukubali kukosa hizo quality players. Ameshaondoka Stephane Aziz Ki, ashaondoka kocha Miloud Hamdi, Chama mkataba umeisha, Dickson Job mkataba umeisha, Maxi Mpia Nzengeli ndio hivyo, Pacome Zouzoua most valuable player kwenye ligi yetu ndio hivyo. Kwa hiyo nadhani wana kibarua kikubwa, lakini mwisho wa siku Yanga ni kubwa na Yanga inaweza kufanya chochote katika nyakati zozote. Alibakishwa Stephane Aziz Ki hapa msimu mmoja, watu hawakuamini. Aliletwa tena Clatous Chota Chama, watu hawakuamini. Akasajiliwa Pacome Zouzoua, watu hawakuamini. Kwa hiyo isikushangaze sana, kwa sababu kuna Engineer Hersi anajua kunegotiate, na mimi sina pressure. Unaweza ukasema wachezaji hata wote wa Yanga mkataba imeisha, nikakwambia kuna siku tutaamka na wote watarenew mikataba.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanakufuatilia na wanafurahi kuona ukizungumza.
Yanga bingwa ligi kuu ya NBC, Yanga bingwa CRDB, Yanga bingwa Toyota Cup.
Kaka, umegeuka JSM.
Tena Kaizer Chiefs wametukimbia this time.
Nimeona wameanzisha Toyota Cup, wamemwalika Asante Kotoko. Yaani wao kuona lile kombe lao tumeliweka juu ya basi letu la ubingwa, roho zimewafukuta fukuta kweli kweli. Yaani roho zimewauma kweli kweli. Kwa hiyo wameona wawaalike watu ambao kidogo ni wadhaifu dhaifu na wana bahati sana. Maana lile kombe zuri sana. Unajua lile kombe limekaa kama glass fulani. Kwa hiyo Kaizer Chiefs tabia walioifanya hatujaipenda. Msimu unaokuja wakitualika hatutaenda. This time tumejiandaa kwenda kushinda, tupate tena makombe yetu matano, washatupunguzia kombe moja. Kwa hiyo Kaizer Chiefs walichokifanya wamekosea. Bila kusahau Yanga bingwa muungano, Yanga bingwa ngao ya jamii. Ngao ya jamii unaweza ukaidharau na muungano unaweza ukadharau ukasema kwa Yanga hayo makombe matano sio makombe. Lakini ukiitoa ngao ya jamii, ukaitoa na kombe la muungano, Simba ndani ya miaka mitano hamna kombe ambalo wameshinda. Yaani matumaini yao pekee ni ngao ile waliotufunga Tanga kwa ndondokela za kuvuka mstari na muungano waliomfunga Azam. Tena ilikuwa tu ni Azam mechi moja. Kwa hiyo sasa hayo ukiyasema ni madogo ndio yanawapa moyo majirani kwenye miaka hii mitano. Kwa hiyo heshima yao makombe yawepo, na Yanga tumeshinda this time makombe matano. Cha kuambia wananchi wajiandae, mwaka mpya kulipa ada umeanza, ada 24,000, kadi bila malipo ni mzigo. Kama hujajisajili hatukutambue. Yaani tunapoanza kuchambua usajili mpya, tunataka kadi yako wewe umeilipia uwe na kadi. Kama hujajisajili hatutambuani. Kama hujalipa ada, kadi ni bila malipo inakuwaga ni mzigo. Kwa hiyo walipe ada, wajisajili ambao hawajajisajili, ili tunapoenda kuunda kikosi dume kweli kweli. Tushachukua makombe matano. Sasa hizi target na akili zote zinawaza kimataifa.
Shukrani sana.
Hatutaki tena kuishia hatua ya makundi. Tuliumizwa kweli kweli na mechi ya MC Alger, lakini this time kikosi ambacho nimekiona, unajua mimi niko karibu, mimi niko jikoni. Nikichungulia kwenye makaratasi hivi, Alikamwe anavyonihadisia ananiambia huyu mchezaji wetu mpya msimu ujao, huyu tutamchukua. Sina cha kuambia, walipe ada.
Tudokeze kidogo, tudokeze.
Friji langu bovu ile, afu naweza nikakudokeza nikajikuta nimekupa kikosi kizima cha msimu ujao.
Shukrani sana.
Shukrani sana.